Sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii basi ni hapa Zedee Media. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana Harmonize siku ya jana alikiwasha kule Dubai katika One Festive Music ambayo ilikuwa inafanyika kule Dubai. Ni show kubwa sana ambayo inafanyika kila baada ya muda fulani, wanaita One Africa Music Festival ambayo inafanyika kila baada ya muda fulani. Na Harmonize pamoja na Nandy ni watu ambao waliwakilisha Tanzania kule na walifanya vizuri sana. Lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize kule alikuwa na mpenzi wake mpendwa ambaye ni mzungu wake bwana, wanapendana sana. Na Harmonize amekuwa akimpa sifa kedekede mrembo wake huyo, akisema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanawapenda sana na ni wa muda mrefu alikuwa naye, ila tu aliogopa kumweka wazi, akiogopa labda atatumiwa na watu kwa ajili ya kumpoteza mzee mzima Harmonize na vitu kama hizo. Kama jinsi ambavyo Harmonize siku ya juzi aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na uongozi wake wa hapo awali, nikizungumzia WCB Wasafi pamoja na uongozi wake mzima, akisema kwamba ilifikia hatua ya kuogopa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, akiogopa kwamba watu ambao wanakuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi watatumiwa na watu wa WCB Wasafi ili mwisho siku waweze kumchafua na vitu kama hizo. Alitoa mifano mbalimbali hasa kwa mpenzi wake ambaye ni Sara, kwa kile ambacho kilisababisha waachane, akisema kwamba ni mchezo tu ambao ulitengenezwa ili yeye pamoja na mrembo wake huyo waachane, kwa sababu tunafahamu kwamba Sara alikuwa hajui kwamba Harmonize ana mtoto, na Harmonize swala hilo liliweka siri, lakini baadaye kuna watu baadhi ambao walitumwa ili kuweza kufichua swala hilo, na hapo ndipo Harmonize akashindwana na mpenzi wake huyo ambaye ni Sara. Na hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anakiogopa, kuweka wazi mahusiano yake mengine ambayo ameyapata, kwa sababu alikuwa anahofia labda mtu huyo atatumiwa na watu ili waweze kugombana, mwisho wa siku waachane na vitu kama hizo. Hii inamaanisha kwamba Harmonize anaogopa sana kuwa na mahusiano na watu hapa Tanzania kwa sababu lazima watatumiwa tu, lakini kama akiwa na mahusiano na mtu mwingine wa mataifa mengine huko ni ngumu sana kuweza kutumiwa, kwa sababu atakuwa anakutana naye mara moja moja, atakuwa anafanya kazi huko nje za nchi, kwa hivyo ni mara moja moja atakuwa anakutana naye, kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kutumiwa na vitu kama hizo. Bwana, siku ya leo Harmonize ametua katika uwanja wa airport pale jijini Dar es Salaam akiwa na mpenzi wake mpendwa, huku huyo mpenzi wake akiwa na rafiki yake wa kike, pia naye ana asili ya kizungu. Kwa hivyo tulishuhudia jinsi gani ambavyo ilipokelewa na umati mkubwa wa watu, waandishi wa habari walikuwepo, lakini Harmonize aligoma kabisa kuzungumzia chochote, ijapokuwa aliulizwa maswali mengi sana. Je, kwamba hiyo show ya Mtwara itakuwaje? Kwa sababu tunafahamu ndicho kitu ambacho kimemrudisha haraka Harmonize. Na usiku wa jana alikuwa na shughuli pevu kule One Africa Music Festival ambayo ilikuwa inafanyika kule. Alitumbuiza vizuri na alifanya vizuri ile kinomanoma, lakini akaifunga safari tena siku ya leo ametua hapa Tanzania akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Briana TZ na vitu kama hizo. Pale Instagram anafahamika kwa jina hilo hapo. Sasa Harmonize siku ya leo bwana amegoma kuzungumza chochote kile na waandishi wa habari. Waandishi wa habari bwana siku ya leo walikuwa wanauliza maswali mengi sana kwa Harmonize, kwanza kuhusiana na show ambayo inaenda kufanyika kule Mtwara, ambapo show hiyo ni maalum kabisa kwa mzee mzima Ibra, akiwa tayari anasindikizwa na wasanii tofauti tofauti, huku Harmonize pia naye akiwepo. Na katika list hiyo pia mrembo wake ambaye ni Briana naye pia anahusika katika watu ambao wapo katika hiyo listi ya watu ambao wanamsindikiza mzee mzima Ibra na vitu kama hizo. Kwa hivyo baada ya Harmonize kuweza kutua hapa Tanzania, safari nyingine ni kuelekea Mtwara kwa ajili ya kukiwasha usiku wa leo tarehe 27 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2021, au sio bwana? Harmonize baada ya kuweza kutua pale kwa mara ya kwanza kabisa, mrembo wake huyo ambaye ni Briana ameweza kuikanyaga ardhi ya Tanzania, na alikuwa amevaa nguo zake hivi kama tracksuit ambazo ni za blue, Sura yake haikuonekana kwa sababu alikuwa ameficha sura yake na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kimeonekana siku leo baada ya HARMONIZE kuweza kutua hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa HARMONIZE yuko Tanzania na mrembo wake ambaye alikuwa anasema kwamba atakuja naye Tanzania na vitu kama hizo. Hatimaye ile siku imefika ya HARMONIZE kuweza kumtambulisha mpenzi wake hata kwa wazazi wake, kwa sababu tunafahamu Mtwara huko ndiko ambapo mzee mzima HARMONIZE anatokea. Kwa hivyo lazima mrembo wake huyo ataenda pia kutambulishwa nyumbani kwa kina HARMONIZE kule Mtwara, ambapo kule ndiko iko familia yake, baba yake pamoja na mama yake, japokuwa tunafahamu kwamba baba yake pamoja na mama yake hawaishi kwa pamoja, walishaachana muda mrefu toka hata HARMONIZE hajatoka kimziki. Alisema kwamba wazazi wake waliseparate, kila mmoja akawa anafanya maisha yake, lakini wanakutana katika shughuli mbalimbali ambazo zinamhusu mzee mzima HARMONIZE na vitu kama hizo. Ni wazazi ambao bado wanapendana, japokuwa kila mmoja aliamua kushika zile 50 zake, na ni kitu ambacho sio kibaya. Mtu akiamua kuamua kuendelea na maisha yake anaendelea, lakini katika masuala mengine ya kuhusiana na mambo ya kifamilia lazima wanakutana kwa pamoja, wanajadili na mambo yanakuwa fresh na vitu kama hizo. Kwa hivyo bwana BRIANA kwa mara ya kwanza kabisa amekuja Tanzania, lakini pia anaenda mkoani huko Mtwara kwa ajili ya kuweza kushuhudia hiyo noma ambayo inaenda kutokea siku ya leo, nikimaanisha hiyo show ambayo inaenda kufanyika kule Mtwara. HARMONIZE pia atakuwepo na wasanii wengine kama Country na wengine wengi wakina Lulu na wengine wengi ambao wameweza kualikwa na mzee mzima Ibra. Comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hili. Kwanza kabisa, baada tu ya HARMONIZE kuweza kutoa Tanzania, hakuweza kuzungumza lolote lile. Watu wengi wakasema kwamba bwana HARMONIZE siku ya leo amegoma kabisa kumzungumzia mzee mzima Diamond. Walitegemea kwamba HARMONIZE labda atazungumza chochote, lakini HARMONIZE alikaa kimya, na alipofika pale airport alichukua gari yake ambayo ilikuja kumchukua pale, gari fulani hivi nyeusi, na tukashuhudia kwamba waliingia na mpenzi wake na hakuna kitu kingine ambacho kiliendelea. Badala yake waandishi wa habari waliendelea tu kuchukua picha katika ile gari ya mzee mzima HARMONIZE, kwa sababu siku ya leo HARMONIZE hakuwa na mudi kabisa ya kuzungumza na vitu kama hizo. Safari ya sasa ambayo inafuata ni kuelekea Mtwara kwa ajili ya kufanya balaa kule Mtwara katika show ambayo inafanyika usiku wa leo kule Mtwara. Walitangaza kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 ya mwaka 2021 na ni siku ya leo Jumapili, kitu kinaenda kuwaka kule Mtwara na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media ambaye umekuwa ukinifuatilia kwa habari mbalimbali na story mbalimbali ambazo nimekuwa nikuletea hapa Zedee Media? Asante sana kwanza kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kina manoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.